Hello my good people and welcome back again to Rick Be TV. Tuko maeneo ya Kitengela ambapo tumepatana na jamaa mmoja mwanabiashara anauza miwa na ameweza kutufahamisha ile siku ya maandamano aliweza kuathirika na tunataka kujua aliathirika kivipi. Mzee, mambo?
Poa sana, niko fresh.
Uko fresh? Angalia huku kidogo. Kwa majina?
Kwa majina ni Justin Kebwaro, mimi ni Mkisii kutoka maeneo ya Igare huko Nyamawa. Mimi ni mfanya biashara katika hii Kitengela, nauza miwa na hii miwa mimi naenda kwa soko nanunua.
Okay.
Kama sina napewa in credit
Oh, unapewa ulipe baadaye.
baadaye. Sasa ilikuwa hii siku ya maandamano, hatukuwa tunajua kwamba hii Kitengela hatujawahi ona hii tena. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuona maandamano.
Okay.
Sasa nimeamka asubuhi na mapema vile nimezoea mimi, nikatoa wheelbarrow yangu nje mahali naishi naweka ndio store yangu iko.
Okay. Okay.
Nikakata miwa, miwa ilikuwa ya shilingi 2500. Nimetoka nimechonga chonga miwa, baadaye nimefika hii hold stage maeneo ya Kichinjio pale, nikapata makastoma wawili watatu, nikachonga miwa.
Okay. Okay.
Sikuwa nimelipa nyumba, nikakutana na caretaker akaniuliza, mbona mzee umechelewa? Tarehe ni tarehe 12 na latest tulielewana tarehe 10. Sasa nikamwambia unaona, leo nashughulikia hiyo maneno, kuna pesa niko less na 1500 nang'ang'ana at least nijaze hiyo pesa nikuletee.
Okay. Nipate.
Hata hii miwa vile nilienda nyumbani nilikuwa na msiba, nimepoteza mairandi, ningekuwa nimelipa hii nyumba.
Pole sana.
So niruhusu tu ning'ang'ane leo, kama sio leo, kesho nitakuwa nimelipa. Akaniambia sawa. Sasa mimi nimesonga songa, nimeuza hiyo kuteremuka hivyo, kufika Quiver nasikia makelele kutoka nyuma. Sasa mimi walikuwa hii mkono ingine na mimi nikiteremkia opposite. Sasa nikaepa kidogo, wanaume wakaniambia epesa hiyo wheelbarrow kidogo wapite ndio ujue vile utaoperate nao. Mimi mahali niliepesa gari, nikaepesa nikaweka chini ya gari. Kasemiturera kalikuwa hapo, nikaingia, mwanaume mwingine akanifungulia. Baadaye mimi naambiwa miwa yako imeenda yote. Kutoka nje naona wanang'ang'ana na wheelbarrow yangu chini ya gari. Wasaa ruka pande tiles zinachomwa. Sasa nikaamua wacha niende niungane na wao niingie ndani yao ndio nijitoe niwaambie msichome wheelbarrow, nyinyi ng'ang'ana na miwa peke yake at least muni.
Ni yangu.
Ndio mwanaume mwingine akamwambia acheni miwa, acheni kuleni miwa, achana na wheelbarrow, huyo ni hasara mwenzetu. Acheni ang'ang'ane na yeye sababu ako ndani yetu, tunaendelea kushirikiana. Mbio sana wanaume wamechomoa miwa mbili tatu, miwa pili, kuangalia wheelbarrow hakuna kitu hata moja.
Hata moja.
Ni maganda tu ile yenye nilikuwa nimechonga, nilikuwa nimeuza karibu 470. Miwa nilikata ni 2000. Sikuwa nimelipia miwa, nilipewa in credit. Mwenyewe alikuwa anatarajia pesa, lakini tulikuwa na wanabiashara wengine walifikisha ujumbe kwa boss mwenye alikuwa amenipea hiyo miwa in credit, akaniambia utakuja siku nitaweka miwa nikupee usijali. At least sasa
Ukati.
nikakuwa na roho.
Okay.
Nilirudi nikapanda kwa nyumba tukaongea ongea na wanabiashara wengine wakanipea roho. Nikafuata nyuma askari wakanifukisha barabara, nikaenda kwa nyumba nikaoga, nikaanza kupigia wenzangu simu nikiwaambia nyinyi mko aje? Mmemaliza siku aje? Mimi wamevamia ati tulisikia tuko na ujumbe pole. In fact niko na effect ya hiyo miwa deficit, nyumba hata sijalipa hadi wa leo. Nang'ang'ana tu nione yenye nilipewa vile nitafikisha target. Mwenyewe aliniambia ning'ang'ane nimlipe angalau ile ya
Okay. Ile wakati walikuwa wanakula miwa yako, kuna jinsi walikuumiza ama bado uko mzima?
kung'ang'ana na wheelbarrow wasichukue. Ndio wengine sasa walianza kutoa vitiso, nimekwarokwaru hapa mikono na miwa, kitazama hapa niko na maarama kwa vidole.
Pole pole naiona.
At least sasa saa hii hata mimi naogopa sana tena, hiyo siku inaweza kuwa hivyo, lakini vile wanaendelea kuongea ongea sitaweza kuwalipa tena mali ya wenyewe, hiyo gharama itakuwa juu. Yeah.
So wewe maandamano imekuaffect sana.
Imeaffect mpaka familia yangu saa hii, hata bibi ananipigia simu ananiambia watoto wako nje, tuma hii tuma hii, namwambia yale nilipitia. Sasa niko na effect, sijui ni kama inaweza piki, lakini najipea roho tu sababu mimi ni mzazi.
Okay.
Yeah.
Wewe unaweza himiza Wakenya wenye wanaandamana kwa hii maandamano, unaweza waambia kivipi? Waandamane tu na amani, wasiharibu vitu za watu, ama unaweza waambia aje?
Mimi kwangu naweza sema waandamane tu kwa amani.
Yeah, wakipata hasara mwenye anajitafutia kama mimi, aachane tu ama wani caution kama nimefanya vibaya, instead ya kung'ang'ana wananiambia tu usirudie. Warning inakuanga sawa.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu amewatch hii video yako na ameona anaweza kutupia kakitu. Unaweza waambia namba yako kwa sababu story yako ni touching, venye uliibiwa mali yako yote, business yako yote iliibiwa hiyo siku ikaisha. Kuna mtu anaweza kuwa touched na hii story. Unaweza wapea pia namba yako akurushie kakitu hapo juu umesema hadi wa leo hujalipa rent.
Mimi ni kweli sijalipa rent na bado huku nakalia shida, sababu sasa hata mwenye alinihesabia imiwa bado hiyo nini holi deni ya nyuma hajaikata, bado naendelea kuongezea na mnaona weather ya Kitengela vile iko, hii biashara yetu inaenda na wakati wa jua.
Deni. Ukweli.
Saa hii haisongi, so mwenyewe anatarajia pesa arudi kwa shamba alete.
Okay.
Mwenye anaweza kuwa na roho ile ya kusaidia, namba yangu ni 687 09 31. Majina ni Justin Siocha Kebwaro.
Director wangu ananiambia hebu urudie hiyo namba na kwa sauti ndo watazamaji kama kuna mtu anataka kukusaidia afanye wema.
Namba yangu ni 07 06 87 09 31.
Okay, swali yangu labda ya mwisho ama ya pili kutoka mwisho. Caretaker ama yule mwenye nyumba ulipomwelezea kwamba uliibiwa, alichukulia hilo jambo kivipi na anakusumbua mambo ya rent?
Ni jana ilikuwa tarehe 16 tumekutana na yeye akaniuliza, akaniambia nilishapata ujumbe hata kama hujawahi kuja kuniambia. Nikamwambia sababu nilikuwa nimeahidi, sasa hata nashindwa vile nitakuapproach, utaona kama ni ujanja. Lakini akaniambia mwenye manyumba anakuanga na issue ya sukari, hatakangi mambo mingi, ng'ang'ana at least hizi siku mbili ile akaniuliza ile ulikuwa nayo bado umeitumia ama uko nayo? Nikamwambia hata kama nimeitumia, nilitumia ka deposit, nikaenda nikalipa mkokoteni yenye ilinibebea miwa na nika disturb kidogo, nikanunua chakula kwa nyumba na nikajali familia nyumbani. So niko na deficit bado ya ile nilikuambia ni 1500. Saa hii sasa niko na deficit ya 2500. Nyumba nalipa ni 4000 sababu iko na store mahali nawekanga hii miwa na kuna mahali naivishia avocado, ni nyumba kubwa.
Okay. So bado uko na biashara ya avocado?
Mimi naendanga pale kwa soko nachukua avocado kama ni vilemba mbili, naivisha na pia wamama kila asubuhi kwa vibanda.
Oh.
Ndio at least niweze hii miwa peke yake iweze lisha familia.
Unajikakamua ndo pia familia pale nyumbani itosheke.
At least ndio wapate kakitu.
Okay.
Mimi ni mzazi, niko na watoto 4, kijana mmoja na wasichana watatu. Watatu ndio wameanza kuenda shule, mmoja ni mdogo.
Familia iko huku Kitengela ama iko nyumbani Kisii?
Iko Kisii sababu sasa hapa niliona vile kaisha. Nilikuwa nafanya SGR mbeleni, bosi wangu wa vile alienda Madagascar. Sasa contract ikaisha, nikaona wacha ile pesa kidogo nilikuwa nayo nijiachile tu, nikanunua wheelbarrow, nikasema wacha nijitume huko kwa soko angalau familia yangu isihangaike.
SGR ulikuwa unafanya biashara ipi?
Mimi nilikuwa nafanya kama laborer, mambo ya huko kama Girisaman, Spanner Boy, nilifanya fanya na Mchina, tukafanya hapa Athi River kidogo, tukaenda Ongata Rongai. Hapo ndio kasi ikaishia, bosi wangu akapata contract ingine huko Madagascar.
Oh.
So singeweza kumfuata sababu nilikuwa chini kifedha. Tukaachana tu hivyo kasi sasa nami ikaishia hapo.
Na umenifahamisha kwamba mwenye nyumba landlord anapandangwa na sukari, hatakangi kuona mtu mwenye alipi rent.
Yani atakangi ile issue mingi ati oh ni namba fulani ni namba fulani, bado akiamua kukuja kama ni kukutoa na kutoa tu, hataki mambo mingi hata amuongei.
Okay. So guys, watazamaji wa Rick Be TV mmeweza kuona venye huyu mwanabiashara ameweza kusema venye aliathirika ile siku ya maandamano, na kama uko pale na uko na roho ama roho ya utu ya kusaidia, amepeana namba yake na tutakuwa tunaipin pale kwa comment section. Mtupie kitu tu alipe rent na amalizie pia. Umesema bosi wako wa miwa na yeye anakudai pesa ngapi?
Saa hii alinipea miwa ya 5,000, hiyo ya nyuma ilikuwa miwa ya 7,000. Nilimpea deposit ya 2000 ikabaki 5,000.
Okay. So in total kuna 4,000 ya nyumba na 5,000. Around hapo 10,000 hivi.
So kama uko pale na unaweza msaidia, just mtumie tu kwa hiyo namba yake na pia mpigie na unaweza mvisit. Tumepatana tu na yeye hapa Kitengela na akatuelezea ya kwamba aliathirika sana ile wakati wa maandamano. So mi sina mengi, wenye wanaandamana tuandamane tu kwa amani, tusiharibie watu biashara yake. Kesho atakula nini? Ako na familia, ako na watu wanamtarajia kule nyumbani, ako na mpaka watu wengi yani. So kuharibia mtu biashara sidhani kama ni sahihi. So till next time, make sure umesubscribe ndani ya Rick Be TV na umekimbia pale Facebook umetufollow Rick Be TV. Till next time, bye bye.